Morogoro oye! Samia! Morogoro! Samia! Morogoro! Samia! Morogoro! Niseme jambo moja. Wenzetu, vyama vyote vya siasa tumesha saini kanuni za uchaguzi na maadili kuelekea katika uchaguzi, kasoro chama kimoja. Chama hiki ni Chadema. Wao hawajasaini kwamba watashiriki uchaguzi. Sisi tunachojua wamechoka, hawana sababu yoyote, ni kwamba wamechoka. CCM oye! Wamechoka. Na nyinyi mnajua katika safari yoyote mtu akikwambia goti linauma, miguu inauma, kifua kimebana, utamlazimisha safari? Kwa hiyo wenzetu wale wasitafute visingizio, wamechoka. Lakini ili kuonyesha kwamba hawajachoka, wanatafuta vitu vya kusingizia. Utasikia no reform, no election. Hizo ni kauli za visingizio. Lakini sisi tunajua kwamba migogoro walionao katika chama chao, mpasuko walionao, na kwa sababu hawana hata maandalizi, kwa hiyo hawa wameshindwa kuingiza timu uwanjani. Simaanishi dabi ile iliyoahirishwa. CCM oye! Hawa wanajua hawana mazoezi, hawajajipanga, na inawezekana hawana kocha. Wanajua timu yao ikiingia itakula magoli ya kutosha, na hofu yao ni aibu watakaoipata, kwa sababu CCM chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan amewafilisi ajenda zote. Kila walichosema Dr. Samia amekitekeleza. Walibeza mradi wa SGR, lakini sasa hivi wanapanda, wanajificha kidogo, lakini wakikutwa na kamera wanasema mradi huu ni mzuri sana. Ndege walipinga, na Msigwa alikuwepo bungeni, alikuwa machachari, walipinga, lakini sasa wanapanda ndege hizo walizopinga. Kwa hiyo kila mradi, miradi mikubwa ya kimkakati walipinga, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan miradi yote ya mikakati anaikamilisha na anaanzisha miradi mingine. Wana Morogoro, nyie ni mashahidi sasa hivi. Sasa hivi uhangaiki, SGR iko hapa, masaa machache uko Dar es Salaam. Uongo kweli? Wakati Samia anaingia, aliniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ujenzi ulikuwa 60%. Amekamilisha dola bilioni 1.2. Ameenda amekamilisha paka Dodoma, lakini ameongeza na vipande vingine vinne kutoka Makutupora kwenda Tabora, Tabora kwenda Kigoma, Tabora kwenda Isaka, Isaka kwenda Mwanza. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwamba tukisimama na Dr. Samia hatuna chetu. Watanzania wana imani kubwa na Dr. Samia, wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo uchaguzi tunaoendea hauwezi kuahirishwa na mtu yeyote, hakuwezi kuahirishwa na chama cha siasa. CCM yenyewe haina mamlaka ya kuahirisha uchaguzi, na sisi tunaenda kwenye uchaguzi huu sio kwa matakwa yetu, ni kwa matakwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba inaeleza kwamba kutakuwa na madiwani watakaokaa kwa miaka 5, wabunge miaka 5, rais miaka 5. Hakuna mtu ana uwezo wa kusema hakuna uchaguzi. CCM oye! Kwa hiyo wale ndugu zetu, mimi nasema no reform no election ni sawa sawa na maneno ya kwenye kanga. Kwa hiyo tujiandae na uchaguzi. Vyama 18 vitashiriki. Hao ambao wameamua kupumzika wabaki wapumzike. Na mimi nimewatabiria kwamba baada ya uchaguzi huu Chadema kitapoteza kuwa chama cha siasa chenye malengo ya kushika dola, watabaki kuwa jukwaa la harakati. Hawatokuwa na diwani, hawatokuwa na mbunge, hawatokuwa na chochote. Kwa hiyo nivipongeze vyama vingine vyote 17 vilivyoamua kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushiriki uchaguzi mkuu. Kitu cha ajabu, hao ambao wamesema wamechoka wanataka eti kupoka haki za vyama vingine. Ukiwasikiliza wanasema uchaguzi hautofanyika, tutakinukisha. Nguvu hizo wewe unazo? Eti tuna nguvu ya umma. Nataka niwaambie CCM pekee ndio ina nguvu ya umma. CCM oye! CCM oye! Hamasa hamasa, hamasa. Nataka niwaambie, na mimi najibu hoja yao ya kwamba no reform no election ni hoja isiyo na mashiko. Tayari mabadiliko makubwa yamekwisha kufanyika. Hawataki kuyasema mabadiliko hayo. Nitumie nafasi hii kusema kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alikaa na wadau akasikiliza wadau wa vyama vya siasa, changamoto walizoeleza. Rais wetu kwa kuwa ni msikivu aliunda kikosi kazi, akamteua Profesa Mukandala aongoze kupata maoni. Viongozi wa dini walienda kutoa maoni yao, vyama vya siasa vilienda kutoa maoni, asasi za kiraia zilitoa maoni. Chadema wakasema sisi ni wakubwa, hatuendi kutoa maoni. Vyama vikatoa maoni, taarifa ikakabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kuwa ni msikivu, alichukua taarifa ile ndani ya serikali. Katika muda mfupi kukaandaliwa tayari kwamba tupeleke mswada bungeni. Na mswada ulipopokelewa bungeni, mwenyekiti wa kamati ya sheria mbunge wa Madaba Kizito Mhagama aliita wadau watoe maoni. Chadema wale waliokataa kutoa maoni katika kikosi kazi walikimbilia bungeni kwenye kamati ya bunge wakatoa maoni yao.
Asasi za kiraia zilitoa maoni yao, viongozi wa dini walitoa maoni yao. Jumla ya wananchi 1702 walitoa maoni katika kamati ya bunge. Wabunge wetu walitimiza majukumu yao, bunge lilitimiza majukumu, tukapata sheria mbili. Niseme nisiseme? Na hayo ndio mabadiliko makubwa yaliyofanyika, hawataki kuyasema. Kwanza, tulipata sheria ya kuundwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi. Zamani jina la tume liliitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini kwa sababu tunataka tume iwe huru, kwa hiyo sheria ile imeanzishwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini katika sheria hiyo inaeleza namna ya kuwapata wajumbe wa tume hiyo, lakini pia inaeleza namna mjumbe ambaye anaweza kaondoshwa katika tume hiyo. Kwa hiyo tunayo tume huru. Kwa hiyo sheria ya pili iliyotungwa ni sheria kuhusu uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais. Na katika hiyo sheria, kile kigezo zamani cha mtu kupita bila kupingwa hakipo tena. Ukitoka kwenye chama chako ukakuta huku wagombea hawapo, lazima utapigiwa kura za ndio na hapana. Hayo ni mabadiliko makubwa. Lakini pia niwakumbushe, uchaguzi ulikuwa unasimamiwa na wakurugenzi, lakini kwa sheria hii wakurugenzi hawatosimamia uchaguzi. Uchaguzi utasimamiwa na maafisa waandamizi wa umma. Kwa hiyo elimu hiyo hawataki kuitoa, wamejizima data kama vile hakuna mabadiliko yoyote. Mimi nawaambia mabadiliko yamefanyika na uchaguzi utafanyika. CCM oye! Kwa hiyo utasikia na watakuja Morogoro wanasema tumechoka kuenguliwa. Nani kakwambia utaenguliwa? Watakwambia tumechoka uchaguzi kusimamiwa na wakurugenzi. Nani kakwambia wakurugenzi watasimamia uchaguzi? Mimi nataka niseme wenzetu, kinachowasumbua wamefilisiwa, hoja zao zote zimefanyiwa kazi, hawana lolote kwa wananchi. Na mimi niwaombe muwapuuze watakapokuja, ni waongo. CCM oye! Kwa hiyo uchaguzi upo kwa mujibu wa katiba. Na nyie niwakumbushe, hivi ikitokea kuna harusi tukampeleka bi harusi saluni akatengenezwa kope zake, na bahati mbaya anataka kuingia ili afunge ndoa, kope zikaanguka, ndoa itafungwa haifungwi? Yaani wewe, watu washakaa, ukumbi ushaandaliwa, mchungaji kashaandaliwa au shehe, bahati mbaya bi harusi kajikwaa, kope ikaanguka, harusi itafungwa haifungwi? Basi uchaguzi upo, ni kwa mujibu wa sheria, utafanyika, na waliosusa au kuchoka waendelee kutulia. Watanzania watimize wajibu wao wa haki ya kugombea na kupigiwa kura. CCM oye! Ndugu zangu, sisi Chama cha Mapinduzi, jana nilitoa kauli, maana kulitokea kama vile tuna mgogoro wa kisiasa Chama cha Mapinduzi na Chadema. Kwa jana nilitoa kauli kwenye mkutano kule Mikese. Na kauli ile nilitoa jana kufuatia ushauri uliotolewa na mzee wetu Mzee Sinde Warioba. Alisema, na shauri CCM ikae na Chadema watatue mgogoro walionao. Jana nilieleza wazi kwamba mzee Warioba ni mzee wetu, amewahi kuwa waziri mkuu, ni mwanasheria mbobezi, tunamheshimu. Ana mchango mkubwa katika nchi yetu. Ametumikia nafasi ya juu kabisa ya uwaziri mkuu. Ni miongoni mwa wazee wetu wachache waliobaki na ambao tunaheshimu ushauri wao. Na kwa kweli alitoa ushauri mzuri kwamba CCM wakae na Chadema wamalize mgogoro. Na mimi nikasema ushauri huo wa mzee ulikuwa mzuri, tumeupokea. Lakini bahati mbaya sisi hatuna mgogoro na Chadema. Kwa hiyo ushauri wake ni mzuri, lakini hatuwezi kuutumia sasa kwa sababu sisi hatuna mgogoro na Chadema. Lakini nilishauri na naendelea kushauri mzee Warioba kwa ushauri ule ule aliotoa, tunaomba ushauri ule sasa, kama mzee wetu tunayemheshimu, aende kushughulikia mgogoro mkubwa ulioko ndani ya chama cha Chadema. Awakutanishe wana makundi yanayojulikana G55, wana mgogoro toka uchaguzi, chama kinasambaratika. Kwa hiyo kina mzee Warioba wanahitajika katika kusaidia Chadema kumaliza mgogoro ule. CCM oye! Wazee ni dawa, uongo kweli? Kwa hiyo Chadema kwa kweli wakikubali, tunamshawishi mzee Warioba akakae na makundi haya wamalize mgogoro ule. Na jana baada ya kusema nimeona mapovu mengi lakini hayatoki kwingine zaidi ya wanachadema. Wasilazimishe, sisi hatuna mgogoro nao, tunaenda vizuri. Na katika hali ambao watu hawatarajii, uhusiano tulionao wa Chadema na CCM ni mzuri kuliko wakati wote, kwa sababu tunakutana katika mikutano ya vyama vya siasa. Kuna taasisi inaitwa TCD, mwenyekiti wa kikao hicho kwa sasa ni Chadema. Kwa hiyo wao ndo wanaotuongoza na hatujawahi kuwasikia wana shida, wanatuongoza vizuri, si tunatoa maoni. Kwa hiyo hatuna mgogoro. Naendelea kusisitiza, CCM haina mgogoro. Sisi tumejipanga na vyama vingine kwenda kushiriki uchaguzi, lakini uchaguzi wenyewe tunaoenda kushiriki tumejipanga vya kutosha na CCM kushinda kwa kishindo. Sisi tunachojua wamechoka, hawana sababu yoyote, ni kwamba wamechoka. CCM oye! Wamechoka. Na nyinyi mnajua katika safari yoyote mtu akikwambia goti linauma, miguu inauma, kifua kimebana, utamlazimisha safari? Kwa hiyo wenzetu wale wasitafute visingizio, wamechoka. Lakini ili kuonyesha kwamba hawajachoka, wanatafuta vitu vya kusingizia. Utasikia no reform, no election. Hizo ni kauli za visingizio. Lakini sisi tunajua kwamba migogoro walionao katika chama chao, mpasuko walionao, na kwa sababu hawana hata maandalizi, kwa hiyo hawa wameshindwa kuingiza timu uwanjani. Simaanishi dabi ile iliyoahirishwa. CCM oye! Hawa Wanajua hawana mazoezi, hawajajipanga, na inawezekana hawana kocha. Wanajua timu yao ikiingia itakula magoli ya kutosha, na hofu yao ni aibu watakaoipata, kwa sababu CCM chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan amewafilisi ajenda zote. Kila walichosema Dr. Samia amekitekeleza. Walibeza mradi wa SGR, lakini sasa hivi wanapanda, wanajificha kidogo, lakini wakikutwa na kamera wanasema mradi huu ni mzuri sana. Ndege walipinga, na Msigwa alikuwepo bungeni, alikuwa machachari, walipinga, lakini sasa wanapanda ndege hizo walizopinga. Kwa hiyo kila mradi, miradi mikubwa ya kimkakati walipinga, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan miradi yote ya mikakati anaikamilisha na anaanzisha miradi mingine. Wana Morogoro, nyie ni mashahidi sasa hivi. Sasa hivi uhangaiki, SGR iko hapa, masaa machache huko Dar es Salaam. Uongo kweli? Wakati Samia anaingia, aliniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ujenzi ulikuwa 60%. Amekamilisha dola bilioni 1.2. Ameenda amekamilisha paka Dodoma, lakini ameongeza na vipande vingine vinne kutoka Makutupora kwenda Tabora, Tabora kwenda Kigoma, Tabora kwenda Isaka, Isaka kwenda Mwanza. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wanajua kwamba tukisimama na Dr. Samia hatuna chetu. Watanzania wana imani kubwa na Dr. Samia, wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo uchaguzi tunaoendea hauwezi kuahirishwa na mtu yeyote, hakuwezi kuahirishwa na chama cha siasa. CCM yenyewe haina mamlaka ya kuahirisha uchaguzi. Na sisi tunaenda kwenye uchaguzi huu sio kwa matakwa yetu, ni kwa matakwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba inaeleza kwamba kutakuwa na madiwani watakaokaa kwa miaka 5, wabunge miaka 5, rais miaka 5. Hakuna mtu ana uwezo wa kusema hakuna uchaguzi. CCM oye! Kwa hiyo wale ndugu zetu, mimi nasema no reform no election ni sawa sawa na maneno ya kwenye kanga. Kwa hiyo tujiandae na uchaguzi. Vyama 18 vitashiriki. Hao ambao wameamua kupumzika wabaki wapumzike. Na mimi nimewatabiria kwamba baada ya uchaguzi huu Chadema kitapoteza kuwa chama cha siasa chenye malengo ya kushika dola, watabaki kuwa jukwaa la harakati. Hawatokuwa na diwani, hawatokuwa na mbunge, hawatokuwa na chochote. Kwa hiyo nivipongeze vyama vingine vyote 17 vilivyoamua kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushiriki uchaguzi mkuu. Kitu cha ajabu, hao hao ambao wamesema wamechoka wanataka eti kupoka haki za vyama vingine.
Ukiwasikiliza wanasema uchaguzi hautofanyika, tutakinukisha. Nguvu hizo wewe unazo? Eti tuna nguvu ya umma. Nataka niwaambie CCM pekee ndio ina nguvu ya umma. CCM oye! CCM oye! Hamasa hamasa, hamasa. Nataka niwaambie, na mimi najibu hoja yao ya kwamba no reform no election ni hoja isiyo na mashiko. Tayari mabadiliko makubwa yamekwisha kufanyika. Hawataki kuyasema mabadiliko hayo. Nitumie nafasi hii kusema kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alikaa na wadau, akasikiliza wadau wa vyama vya siasa, changamoto walizoeleza. Rais wetu kwa kuwa ni msikivu aliunda kikosi kazi, akamteua Profesa Mukandala aongoze kupata maoni. Viongozi wa dini walienda kutoa maoni yao, vyama vya siasa vilienda kutoa maoni, asasi za kiraia zilitoa maoni. Chadema wakasema sisi ni wakubwa, hatuendi kutoa maoni. Vyama vikatoa maoni, taarifa ikakabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kuwa ni msikivu, alichukua taarifa ile ndani ya serikali. Katika muda mfupi kukaandaliwa tayari kwamba tupeleke mswada bungeni. Na mswada ulipopokelewa bungeni, mwenyekiti wa kamati ya sheria, mbunge wa Madaba Kizito Mhagama, aliita wadau watoe maoni. Chadema wale waliokataa kutoa maoni katika kikosi kazi walikimbilia bungeni kwenye kamati ya bunge wakatoa maoni yao. Asasi za kiraia zilitoa maoni yao, viongozi wa dini walitoa maoni yao. Jumla ya wananchi 1702 walitoa maoni katika kamati ya bunge. Wabunge wetu walitimiza majukumu yao, bunge lilitimiza majukumu, tukapata sheria mbili. Niseme nisiseme? Na hayo ndio mabadiliko makubwa yaliyofanyika, hawataki kuyasema. Kwanza, tulipata sheria ya kuundwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi. Zamani jina la tume liliitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini kwa sababu tunataka tume iwe huru, kwa hiyo sheria ile imeanzishwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini katika sheria hiyo inaeleza namna ya kuwapata wajumbe wa tume hiyo, lakini pia inaeleza namna mjumbe ambaye anaweza kaondoshwa katika tume hiyo. Kwa hiyo tunayo tume huru.